Huu mradi ulianza mwanzoni mwa miaka 90 baada ya wataalam toka Uingereza na Marekani kukaa na kujiuliza kwa nini tunakuwa na wahandisi waliosoma barani Afrika lakini hawapati kazi. Wako wengi, tunalalamika ya kwamba wahandisi wetu hawapati kazi, lakini hawa tunao wengi ambao sababu ni nini? Kwa hiyo ndio wakaona wapite kwenye mashule tofauti, vyuo tofauti, kuja kuangalia na kukuta kwamba aina ya ufundishaji wetu ni tatizo. Maana tunafundisha wanafunzi ili waweze kupasi mitihani, ili waweze kukariri, waweze kupita hiyo mtihani. Vile vile waliangalia upande wa mitaala, wakaona mitaala yetu sio ile ya kuwawekea ufanisi katika kazi za mikono, ni ufanisi wa maarifa tu, kukariri, basi mtu anaondoka. Na ndio maana unapata saizi kuna Wachina wengi wako nchini humu na watu wengine toka nje wanafanya hizi kazi za kihandisi, wakati watoto wetu labda wana uwezo, labda hawana uwezo, hawapati kazi. Na ukiangalia hawa China, ukiwauliza vizuri, hawajasoma sana, wengi ni matechnician na ndio wengi. Sisi hapa tuna wahandisi waliokamilika, mainjinia, lakini ukikuta hawa wahandisi wanafanya kazi kwenye mradi wako chini ya hawa Wachina ambao shule yao inaweza kawa ndogo, lakini wana uzoefu wa mikono, wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi hawa wenzetu waingilie kwa kutumia huu mradi wa Royal Academy ya kwamba kuna haja ya kuboresha mitaala yetu. Kwa hiyo kwa miaka 8 iliyopita kazi yetu kubwa tukisaidiana na vyuo vya ufundi vya juu vya ufundi nchini ilikuwa kujaribu kuangalia mitaala yetu na kuwafundisha watu namna ya kutengeneza mitaala mizuri kiasi ambacho mtu atakapomaliza chuo awe na nguvu ya mikono. Vile vile kujaribu kubadilisha namna ya ufundishaji ule wa chaki ubaoni, na sasa hivi umeingia makompyuta, unaweka ma PowerPoint kule kwenye nani wakati wa kufundisha, nayo inaleta kidogo, inafanya wanafunzi hata wasijue chochote cha kufanya. Kwa hiyo tumekuja na njia mbadala ya ufundishaji ambapo wanafunzi kwa asilimia kubwa watakuwa wanafanya kazi kwa vitendo na kwa magrupu. Na hii ndio italeta ufanisi katika uboreshaji wa uelewa wa wanafunzi wetu. Na vile vile tukahakikisha kwamba hao walimu wetu vile vile wanaofundisha nao kulikuwa na tatizo, hawana ujuzi wa mikono, lakini wanafundisha wahandisi. Kwa hiyo huu mpango unawapeleka walimu hasa hawa ambao ni vijana vijana ambao hawajawahi kupata uzoefu viwandani kwenda viwandani. Tuwapeleka viwandani kwa mwezi mmoja na wako kama 10, tunawapeleka mwezi mmoja mmoja, lakini hii yote ni kwamba tunataka serikali baadaye ione faida ya kufanya hivyo na baadaye serikali iweze kuchukua jukumu. Tunategemea baada ya mwezi mmoja mmoja tutaanza kuwapelekea serikali itakapochukua majukumu au na wadau wengine, tuweze kuwapeleka walimu wetu hao ambao ni sio wazoefu waende kwa miezi 6 hata mwaka mmoja, ili wakifundisha mwanafunzi aweze kujua kweli nafundisha na mwalimu na anafundishwa vitu vinavyoeleweka.
Kubwa ni kwamba akademia iende zaidi kwenye vitendo, na wakitenda kwa kushirikiana na wenye viwanda. Let's say nimeongelea habari ya transport.
Wakifanya kazi na mashirika makampuni yenye shughuli za usafirishaji, basi wanafunzi wakimaliza shule watakuwa wanaijua ile kazi, waweze kwenda kufanya moja kwa moja bila kuwa na muda mrefu wa kwenda kujifunza wakiwa kazini. Wenye viwanda, wenye makampuni ya usafirishaji wanahitaji production, wanahitaji tija kwenye production. Kwa hiyo muda wa kutrain haupo. Hiyo ndo mitaala ipo, ni concentration. Mitaala ipo na uhakika mitaala ya NACTE yote ni CBET, Competence Based Education System. Ipo toka mwaka 2004, 2005 ilifanyiwa marekebisho. Mimi nimekuwa nafundisha hapa na inakutaka uonyeshe kwa vitendo. Kwa hiyo ukifanya kwa vitendo, mwanafunzi afanye kile kitu kwa vitendo ndio apate marks, sio nadharia kuandika tu kukremu. Hapana, CBET ni vitendo. Kwa wote hawa wangekuwa wanajua kufanya kazi zao na wangepata ajira kirahisi zaidi.
Hivi ni vitu viwili vya muhimu sana na vinategemeana, na tunaamini kwenye workshop hii watu wataweza kujifunza na kushare knowledge na ku-identify the importance ya academia pamoja na industry kufanya kazi pamoja. Na baada ya workshop tuna imani kwamba kutakuwa na linkages nzuri Tanzania kati ya academia pamoja na industry katika kufanya kazi za pamoja, cause all the activities ambazo wanafanya pamoja zinaelekeana na wanategemeana kwa upande wa expertise pamoja na upande wa knowledge sharing, researches pamoja na facilities na kuendeleza mipango mingine yoyote inayofanywa na industry pamoja na academia.
Tuna mambo yanayojihusisha na mambo ya namna gani viwanda vyetu vinaweza vikawa endelevu, kwa sababu tunazo topic ambazo tunakwenda kujifunza leo ambazo tunakwenda kuziwasilisha. Kwa mfano, topic mojawapo ambayo mimi nakwenda kuiwasilisha inajihusisha sana na mambo ya kuweza kuongeza namna gani tafiti tunazozifanya zinaweza zikaongeza viwanda vyetu vikazalisha bila kuwa na vitu ambavyo ni vichafuzi kwa mazingira. Unakumbuka kwamba dunia yetu kwa sasa hivi inapita katika changamoto nyingi mbalimbali, hasa kwenye mabadiliko ya hali ya nchi, hali ya hewa na hali nyingine zozote ambazo zinaathiri performance za nchi zetu. Sasa tafiti hizi ambazo sisi tunakwenda kuwasilisha leo hasa zimejikita hasa kuelezea ni namna gani watafiti walioko kwenye vyuo vikuu wanaweza wakatumia tafiti zao kwenye viwanda tulivyo navyo, viwanda mbalimbali vinavyohusisha labda na uzalishaji mbalimbali kwenye industry za engineering na kadhalika, zinaweza ikatumia huo utafiti wakazalisha bila kuleta changamoto yoyote kwenye mazingira. Ikumbukwe kwamba vizazi tulivyo navyo sasa hivi ndivyo ambavyo vinaweza vikaendeleza vizazi vinavyokuja baadaye. Kwa hiyo kuhusiana na hivi vitu, manake tafiti zetu kwa kuungana na vyuo vyovyote vile mbalimbali, tunaweza tukaunganisha tafiti zetu tukatoa hii challenge au changamoto ambayo iko kwenye viwanda vyetu ambavyo inaathiri sana mazingira yetu.